Tunajifunza kuhusu utii katika kusudi la Mungu. Ikafika sasa Nuhu anaamua tengeneza safina, akatengeneza ile safina, safina ikawa tayari. Hakuna mtu alikubali kuingia ndani, hata huyu mmoja. Na hiyo ndio ikupe picha ya kwamba hata sasa ni kama vile pale mwanzo. Usishangae ukasikia sasa hivi kila mahali ukipita ni Bwana asifiwe. Hiyo isikushtue. Isikushtue kwa sababu Bwana asifiwe nyingi. Tutateremka shimoni kama hatutakaa katika ile misingi ya Mungu ambayo ndio tutakwenda kupita nayo pole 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 katika somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Nuhu hakuna hata mtu mmoja aliyekubali. Nilikuja kushangaa nilipoambiwa ya kwamba watu kama watu 30,000 kwa siku wanaingia jehanamu, huko kuzimu wakisubiri kwenda kwenye moto wa jehanamu. Watu 30,000, 50,000, lakini kwenye mlango wa mbinguni wanaingia watu 15 ama watu watano ama mmoja ama saa ingine hakuna. Wewe unaonaje? Lakini leo upita kila mahali unasikia Bwana asifiwe. Anaweza asifiwe sana. Maana yake ni kitu gani? Maana yake kuna kitu cha ziada tunahitaji kukifahamu kuhusu Mungu ili tuweze kufika mahali pakuwa na nafasi ya kuingia kwenye lile lango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Nuhu aliacha mlango ule wa safina wazi kwa muda ule ambaye Mungu alisema ubaki wazi, na akatoa ofa watu waingie, lakini watu wakakataa. Basi Mungu akamwambia haya, nenda kusanya wanyama. Wakaingia wakakaa huko ndani na watoto wake. Na gharika kweli kaja, watu wakasongwa wote wakaenda. Mungu akasema sasa hili ngoja tuendelee tena. Ndipo akaenda sasa kulitengeneza sasa taifa. Akaanza kuliandaa taifa na yaani awe na taifa lake sasa. Sasa taifa aliloanza kuliandaa ndio sasa anamwambia Abraham, najaribu kuruka liende haraka haraka. Anajaribu kumwambia Abraham sasa, toka wewe katika Mwanzo sura ya 12, toka wewe katika jamaa zako, toka huko kwenu uende katika nchi nitakayokuambia, maana huko ndiko nitakapokubariki. Tafadhali naombeni utulivu. Yaani vizuri mwe mnajikusanyaga mapema, kila kitu mfanye, mkikaa kujifunza mwe mnasikiliza, kwa sababu mkianza kupita pita mnamfanya mwingine naye anaacha kusikiliza, anaanza kuangalia huyu anaenda wapi na yule anaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukifika kuanza hiyo ni nidhamu mojawapo tutakuja kujifunza pia hapo mbele, nidhamu mojawapo inayotakiwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Abraham akafika mahali anaambiwa toka kwa watu wako, toka wewe na Sarai mke wako. Wakaondoka kweli, wakaanza safari, wakaenda. Walipoondoka wakaondoka na Nuhu. Sasa kitu ambacho Mungu alichokuwa anakitafuta pale ni kwa sababu asiwepo katika ile miungu ya kwao, kwa sababu kila mbegu ama kile kusudi ambalo alikuwa anaenda kulipanda kwa Abraham ama kwa Ibrahimu, shetani angedai haki, kwa sababu alikuwa chini ya utawala ama himaya ya miungu ya baba yake, ndio alikuwa akiabudu. Kwa hiyo ikawa Mungu amtoe pale, na ndio maana Biblia inatuambia na sisi leo, tokeni kati yao mkatengwe nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna kitu ambacho tunatakiwa tujifunze kwamba tukiamua tokeni kati yao mkatengwe nao, sio kukimbia uende mbali, hapana. Ukikimbia ukaenda mbali utawapata wapi sasa? Na unatakiwa uwahubirie. Utawapata wapi? Na unatakiwa uwashuhudie. Tokeni kati yao, msifanane nao, mambo yao msiyafanye. Uhusiano ambao unatakiwa kuwa nao wewe uliookoka na mtu yule mwenye dhambi ni mmoja tu, kwa ajili ya kumvuta yeye kumleta kwa Yesu. Hakuna ajenda nyingine. Leo huwezi kuniambia wewe kwamba umeokoka alafu kisha una marafiki wengi wa karibu sana na wewe ambaye hawajaokoka. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika na Ibrahimu. Ndio akaambiwa toka huko ili nikakubariki huko. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaweka kusudi lake ndani ya Abrahamu, kwa sababu ndio alizaliwa kwa kusudi hilo, ili sasa aweze kupitia yeye sasa mataifa yaweze kubarikiwa, na yaani kuanzia taifa lake ndio linaanzia pale, mkondo wa taifa la Mungu ambalo Mungu sasa ndio yuko kwenye majaribio ya kurudisha sasa ile nafasi ya mwanadamu kwenye uumbaji wake. Anaanza kuitendea kazi kwa Ibrahimu. Akasema toka. Ibrahimu akatoka.
Na akatoka na Lutu ambaye hakuambiwa aende naye. Sasa kwa sababu hakuambiwa aende naye, Mungu akanyamaza kimya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine katika maisha yetu na mambo ambayo tunayoyafanya ama tunaishi kwayo, kwa sababu ya watu tuliofungamana nao husababisha Mungu akanyamaza kimya, na ikatuchukua sisi gharama kubwa sana kumtafuta Mungu kwa kufunga na kuomba. Sijasema tusifunge na kuomba, lakini kuna vitu vingine ambavyo unahitaji utembee na neno la Mungu linavyosema. Kwamba neno la Mungu limesema hivi, sasa wewe ulifate na ulifanye. Unaposhindwa kulifuata inakukosa, inatuchukua gharama na muda mrefu. Kama Mungu alikuwa ajifunue kwangu baada ya wiki moja, anaweza akajifunua baada ya mwaka ama miezi ama mwezi. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho kinachonizunguka. Bwana Yesu asifiwe sana, ambacho hakinipendezi. Haleluya. Kwa hiyo Abraham akawa ameondoka akaenda na Lutu, na alipofika pale Mungu akanyamaza kimya, hakuna kitu kilichoendelea mpaka ilipofika mahali sasa Mungu akasema sasa huu muda napotezewa. Ndio hicho ninachosema, nilianza kwa kusema kwamba kama kanisa tunapaswa kujifunza majira na nyakati za Mungu. Yako mambo mengi sana huwa tunashindwa. Unajua kuna kitu sisi kanisa tumezoea kwamba kwa sababu nimeokoka, kwa hiyo unaenda tu kwa sababu unaimba pambio, kwa sababu Jumapili unaenda kanisani, kwa sababu sijui unaomba. Hapana, haviendi hivyo. Kuna discipline ya kiungu ambayo kanisa linapaswa liwe nayo, na discipline hiyo ili uweze sasa, tutaangalia, tuna vipengele tutakwenda nayo, najaribu kuweka tu msingi. Hiyo discipline ili uweze kukaa hapo, ndipo Mungu awe. Tukizungumzia nidhamu ya kiroho ni ile itakayomfanya Mungu atembee na wewe. Haleluya. Kwa hiyo ilimhitaji Ibrahim awe na nidhamu hiyo sasa ya kiungu kulingana na lile neno ambalo Mungu alisema. Sasa sisi tumeenda katika hali ya mazoea, alafu neno la Mungu tunaliperuzi, tunalifanya kama vile linaweza likapita tu, likapita tu, likapita tu, kwa sababu nimeokoka. Hapana. Hukumu itatolewa kupitia, nisikilize, siku ile ya hukumu. Sio kwamba nitakwenda kuhukumiwa kwa sababu nilifanya uzinzi sijui ngapi, tena kuhesabiwa, unaona hapo ulizini, unaona hapo ulizini. Japo TV itawekwa, lakini kitu ambacho kitakachokuwa kimesimama kunihukumu mimi, yaani mshtaki wangu, kwa sababu Kristo Yesu atakuwa yeye ndo amekaa kama hakimu, na yeye anapokaa kama hakimu lazima kuwepo na mshtaki na mshtakiwa. Na wakati huo shetani hatasimama kama mshtaki kwako, kwa sababu sasa ndio anasimama kama mshtaki kwako wakati uko kwenye utendaji. Utakaposimama kwenye kiti cha hukumu, ni hili neno hili lililoandikwa hapa ndani hapa ndiyo mshtaki wako, kwamba imeandikwa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16, Biblia inasema kwamba kwa sababu imeandikwa mimi ni mtakatifu, imewapasa nyinyi kuwa watakatifu. Alafu wewe ukazurura zurura huku duniani ukaishi hivi na vile, ukifikiri kwamba kwa sababu nimeokoka, kwa sababu naenda kanisani, kwa sababu nafanya hivyo. Hilo neno sasa, kwa sababu ya kushindwa kutunza utakatifu wako, hilo neno ndio litasimama kama mshtaki wako siku zile, kwamba mbona mimi nilikuwepo lakini ulinikataa. Na ndio maana tunaambiwa neno ni Kristo Yesu. Kwa hiyo sasa Kristo anakaa kama mhukumu na Kristo tena anasimama kama mshtaki. Anasimama kama mshtaki kupitia neno lake, kwa sababu alituachia yeye kupitia neno. Kwa hiyo neno ndio litasimama hapo likituhukumu. Kwa maana hiyo Abrahamu akaambiwa toka. Yeye akaondoka tu jinsi alivyofikiria. Ndio maana nikasema sisi tuliokoka tuna jinsi tunavyoishi tukifikiri kwamba yote ni sawa na yote ni mema. Hakuna, yote sio mema. Yatakuwa mema pale mahali nitakapofika mahali nikaishi sawasawa na neno, ndio yatakuwa mema kwangu. Lakini kinyume na hapo bado hayajakuwa mema. Ndio kile ambacho ninachosema kwamba bado tunaendelea kujifunza. Tunaendelea kujifunza kwa sababu tuna mahali tunaelekea, hatujafika kwenye safari yetu.
Tunapofika mahali tukaona kwamba hatuwezi tena kulitendea kazi neno, ina maana tushafika. Na kama tushafika, hatuna safari tena. Na kama hatuna safari tena, basi mbingu sio ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ibrahimu akaenda na Lutu, na Mungu akanyamaza kimya kwa muda wote huo, mpaka baadaye Mungu akaona sasa huyu majira yangu na wakati wangu nilioupanga kwa ajili ya kufanya hili unaanza kuisha. Kwa hiyo sasa hapa niingie katikati yao niwasitenganishe. Kwa hiyo yako mambo wakati mwingine inapofika sasa umejifanya kwamba unaendaenda tu hivyo hivyo kwa sababu umeokoka, inabidi Mungu mwenyewe aje aingie katikati ya wewe na hivyo vitu, katikati ya wewe na biashara yako, katikati ya wewe na kazi yako, katikati ya wewe na mume wako, katikati ya wewe na mke wako, katikati ya wewe na wazazi wako, katikati ya wewe na marafiki zako. Anaingia katikati, anawasambaratisha. Kumbe sio kwamba hatupendi, ni kwa sababu yeye ana ajenda na wewe, na wewe hujamuelewa. Umeshikilia na kukumbatia vitu ambavyo vinakwenda kukupotezea muda. Sasa haina maana kwamba kazi unayoifanya inaenda kupotezea muda ama si mume anakupotezea muda. Hapana, yote hayo ni mema yakifanyika katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, ukikaa kwenye ndoa yako vizuri na ikafanyika katika Bwana, ukafanya kazi yako vizuri, ukafanya biashara yako vizuri na ukafanya katika Bwana, yote hayo ni mema katika Bwana. Lakini chochote ambacho kinachowekwa kwenye mizani kikazidi, Mungu huja akaingilia kati. Ndipo alipokuja akaingia tu pale katikati, akasema acha, sitaki hata kuingia kwenye Ibrahimu, kwa Abrahamu kwa sababu nimeshamtenga. Kwa hiyo sitaki kuingia katikati kumletea najisi, nitaingia kwa wafanyakazi wao. Kwa hiyo akaingia katikati ya wafanyakazi wao, wakaanza tufutufu zikaanza, wakaanza kugombana. Nini kisa wanyama? Ibrahimu akasema, jamani, mimi naomba tu mniache nikae na amani. Lutu, hebu angalia huku kuna bonde ni refu, hebu angalia tu ni wapi unaweza ukaenda. Kuonyesha kwamba Abrahamu alikuwa na utayari, alikuwa shaekewa utayari, alikuwa tayari ameshapondeka, ameshaandaliwa. Lakini shida ni moja tu, amechukuana na kisichotakiwa. Na amechukuana na kisichotakiwa kwa sababu Lutu alikuwa bado yeye yuko, yani anatembea akiwa amebeba miungu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Abrahamu ametakiwa atoke ili Mungu aanze naye. Kwa hiyo baadaye lile kusudi la Mungu liliharibiwa tena. Kwa hiyo ikabidi Mungu aharibu pale mwanzo, watenganishe waende, huyu aondoke aende zake, na ili uweze kuthibitisha kwamba ile roho ambayo ilikuwa ndani ya Lutu ilikuwa ina shida, ni mahali Lutu alienda. Mahali Lutu aliona kwamba panafaa ni Sodoma. Kitu gani kilifanya aone kwamba panafaa? Alitazama kwa macho ya damu na nyama. Lakini kitu ambacho kilifanya mpaka akaona panafaa ni zile roho zilishabihiana. Roho iliyokuwa ndani ya Lutu na roho iliyokuwa Sodoma zilishabihiana. Roho ya Sodoma ikamvuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui kama unajifunza kitu hapa. Katika maisha yetu ya kawaida sisi watu tuliookoka, mtu anasema ama watu maneno, watu wengi sana waliookoka wanasema nini, wezi wewe ni mwanadamu bwana, hakuna kujizuia, usijui nini na nini nini. Nasema hivi, kama ndani yako kuna roho chafu, hautaweza kujizuia. Si unanielewa? Hautaweza kujizuia. Lakini kama ndani yako kweli kuna roho wa Mungu, roho wa Mungu ndio hutiisha nafsi zetu, hutiisha miili yetu, vikamtii Kristo. Yaani unakuwa subjected. Yaani huu mwili unakuwa tena hauko, hauishi. Ndio ile ambayo Paulo alisema mimi kuishi kwangu mimi ni kwa ajili ya Kristo. Yaani kwamba ulimwengu upo na mimi niko ulimwenguni, lakini yaliyo ulimwenguni hayanihusu. Ila mimi niko ulimwenguni kwa sababu ya kutimiza kusudi hili moja la Mungu. Kwa hiyo kama nimeajiriwa, katika kuajiriwa kwangu, basi na nikatimize kusudi la Mungu katika ajira hiyo nilionayo. Kama nafanya biashara, basi na nikatimize kusudi la Mungu katika biashara hii. Kama ni yani chochote kile ambacho unachofanya, basi na kusudi la Mungu likatimize ukiwa hapa. Hakuna kitu kama haiwezekani kwa Mungu. Mungu ni wa yote yasiyowezekana. Sasa sisi tunaposimama tukisema kwamba hii haiwezekani, alafu tumeokoka, alafu kesho unaenda kuingia kwenye maombi, unasema unaenda kumpiga shetani, wapi na wapi?
Wakati ushamwambia kwa kweli wewe ndio unaweza, kwa sababu haiwezekani mimi nikaachana na hii kitu. Kwa maana kwamba pale mbele za shetani unakana nguvu za Mungu, alafu unaingia kwenye chumba cha ndani kwenda kuingia unampiga shetani. Ndio maana wanaturarua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wanaturarua. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu lazima tuelewe kabisa kwamba Mungu anaweza yote na Kristo alimaliza yote. Na kwa sababu alimaliza yote, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Sasa unapoamini kwamba inawezekana hiki, basi ndio ule uwezekano, ile nguvu ya kuweza ndio inakushuka kwako. Kwa hiyo Abraham akaachana na Lutu, akabaki yeye na utakatifu wake pale. Na ndio maana baada tu ya kuachana na Lutu, Bwana akamtokea, ndipo akaanza kusema naye. Akamwambia, nitakufanya uzao wako utakuwa ni mkubwa kama mchanga wa bahari, kama nyota, angalia huko juu, hesabu hizo nyota kama unaweza kuzihesabu, uzao wako utakuwa pale. Sasa ndipo Mungu anasema naye, anapanga kusudi lake kwa Abraham. Kwenye Mwanzo sura ile ya 13, hiyo tulikuwa tukizungumzia ama nilipokuwa nikielezea, ilikuwa ni Mwanzo ile sura ya 13. Mwanzo ile sura ya 13 ndio utaipata habari hiyo yote kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa mwisho wa 18, kwamba baada ya Lutu na Abrahamu, mstari wa 14 anasema, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Kwa hiyo anaendelea kueleza ahadi zake pale, kwa maana hapo ndipo sasa anaanza kumwambia Abraham juu ya lile kusudi ambalo alitaka yeye alifanya, kwamba sasa jaribio lake la ukombozi la wa ulimwengu, kumrudisha mwanadamu kule kwenye mwanzo wake, ndipo sasa anaanza kulifanya na Abraham kwamba ndani yako ndio patatokea uzao ambao kwa uzao huo ndio taifa langu litaendelea hapo, kwamba sasa naliandaa kanisa kwa mfano wa mwili, ili nikimalizana nalo ndipo sasa nije nikaliandae kanisa kwa mfano wa roho, ili sasa aje na kuifanya ile kazi, kuimaliza ile kazi kwa ajili ya kutung'oa katika ile mikono ya adui. Kwa hiyo ndio Abraham akaendelea, na tunaona akamzaa mwana, akamzaa mwana, akamzaa Isaka, akaenda Isaka akazaa Esau na Yakobo, wakaenda haya kupitia Yakobo ndio hao wakaenda. Sasa taifa kuanzia Yakobo ndio sasa jina, Mungu akajipatia jina pale. Ndio Yakobo akaambiwa hautaitwa tena Yakobo, wewe ni nani? Ni Israeli. Kwa hiyo sasa tayari taifa sasa, sura ya taifa la Mungu inaanza kuonekana kwamba limezaliwa katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo sasa Mungu akaanza kutembea na taifa lake la Israeli, na kila walipokuwa wakimwacha Mungu, Mungu alikuwa anawaacha.